70% ya watu wanaoabudu kwenye makanisa yetu hapa matatizo. Yaani bila yale matatizo wale watu. Haleluya. Haleluya. Bila yale matatizo wasingeweza kuelewa. Kwa wamepigwa. Mungu anakuangalia tu, anasema huyu kusudi langu nataka afike mahali fulani. Haleluya. Ukanyukwa vizuri, pigwa sawa sawa. Mwisho siku unasema yani hapa sasa yamenifika hapa. Unakaa unaanza kusikiliza. Unakaa unasikiliza. Mwisho wa siku Mungu anakuleta. Unasema umekuja bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Kwa kama pia umeletwa kwa sababu ya tatizo, hata lile tatizo. Haleluya. Haleluya. Miguu ya watu kama amelambwa na mbwa. Yaani mtu akitoka hapa yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akinipa neema, ipo siku nitakuja kukufundisha. Kuna kitu tunaita anwani ya kiroho, spiritual address. Kuna mahali ambapo Mungu anapotaka kutuma majibu yako anahitaji anwani. Haleluya. Manake kuna mzigo nataka nimtumie fulani. Napomtumia lazima niwe na anwani ya huyo mtu. Sasa anwani hiyo ni madhabahu. Si kila mahali mtu anaweza akaenda pakawa ni anwani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Mungu anashuka pale bustanini anamuuliza Adamu uko wapi? Maana yake nini? Maana yake nilitarajia Adamu nikukute hapa. Nimekuletea majibu hapa. Haupo. Jina la Kristo libarikiwe. Kwa hiyo watu wamekuwa wanazurura wanaenda huko hawaelewi taratibu.
Kwa sababu mtu huyu ni mtu wa kusudi. Nasema hivi, watapanga mipango yao ya mauti na misiba. Watasema hatafika mwezi wa 7, watakuta ameingia mwezi wa 7, ameingia mwezi wa 8. Watasema imekwaje, mbona mganga huyu tunamwamini sana? Kitakachosababisha ni kusudi. Mwanadamu huyu anaishi si kwa sababu yake, ni kwa sababu ya lile kusudi. Haleluya, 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 haleluya. Kusudi linakupa kuishi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa kuna wakati ambapo una vita kubwa huwezi kuishinda.
Kushinda kwako ujue kwa nini unatakiwa uishi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jione kwamba nikiangamia mimi maelfu ya watu wameangamia.
Jione kwamba nikifa mimi maelfu ya watu wamekufa. Jione kwamba nikipotea mimi maelfu ya watu wamepotea. Ukianza kuona namna hiyo,
Mungu anaanza kufuata hatua zako moja moja kwa ajili ya hao watu. Haleluya. Mungu akitazama anasema mama fulani ana shida fulani, wanatakiwa akamsaidie huyu. Mungu anakuja na kuepusha na shida. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hukuzaliwa kuja kuishi bahati mbaya.